2024 walidhani sitafika, lakini sasa Bwana amenisaidia, nimefika. Salimia mtu kwanza, mwambie Happy New Year. Tumefinyana, lakini salimia mtu mwambie Happy New Year. Salimia mwingine mwambie Happy New Year. Salimia mwingine mwambie Happy New Year. Salimia mwingine mwambie Happy New Year.
Ayayayayayaya! Oh yes! Hii ni habari njema. Apostle Jeremiah Kioko, mwanzilishi wa kanisa la kimataifa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry hapa jiji kuu la Nairobi, mkabala na Wakulima House, katika jumba la KPCU ghorofa ya 7.
Mungu akasema hawataenda mikono mitupu, wataenda na kakitu. Nami nasema utatoka hapa na kitu. Nyosha mikono, pokea. Changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Nashika mchawi, kuna mchawi hapa, nashika mchawi, nashika mchawi hapa, nashika wachawi, nashika wachawi hapa, nashika wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa. Come out, come out, come out, come out, come out. Chomeka na moto, semeni fire, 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 sema fire, fire. Wewe uliye na maugonjwa sio ngumu kupona. Wewe uliye na kansa sio ngumu kupona. Wewe uliye na ukimwi sio ngumu kupona. Wewe uliyeamini sio ngumu kupata gari, sio ngumu kununua shamba, sio ngumu kununua vitu vizuri. Pokea kwa jina la Yesu. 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 In the name of Jesus. Nyota yako na ing'ae, ing'ae kifedha, ing'ae kimaendeleo, ing'ae kwa heshima, ing'ae kwa familia, ing'ae kwa ukoo wenu, ing'ae kwa jina la Yesu. Receive.
Jumapili ijayo ambao ni tarehe 7, ambao ndio Sunday ya kwanza ya mwaka huu Januari, tutakuwa na ibada ya kupatia watu alama. Nataka nikuwekelee mkono kila mtu atakayekuja na nikupake mafuta matakatifu na nikutabirie, niweke alama ya maendeleo kwako. Kwa nini? Maana lazima upate alama ya 2024. Usipoelewa mambo ya alama, watakuweka alama. Utaendelea kusema mwaka ni mbaya ama mwaka uko hivi. Na mlete watoto wa shule, maana watoto wanarudi shule tarehe 8. Wale ambao hawatakuwa hawajarudi boarding, naomba muje na watoto wenu. Nitakuwa na ibada ya watoto wa shule, awe ni university, awe ni primary, awe ni secondary, awe ni whatever, any class, mradi anaenda shule, hata kama ni kale kadogo kabisa. Sunday nitakuwa na special service yao wale wanaenda shule, ili watoto wetu wasiatakiwe na mashetani kule shuleni, watoto wetu wasiatakiwe na devil worshippers kule shuleni. Na mzazi na wewe usije ukakosa pesa school fees ya kusomesha ule mtoto. Kwa hivyo tutakuwa na kipindi kizuri sana on Sunday, na itakuwa very big service. Watu wanatoka all over kwa sababu it's a first Sunday, na hakuna mtu anastahili na anaweza kutaka kukosa ibada ya kwanza. Kwa hivyo nataka uchukue hatua uhakikishe kwamba on a Sunday ni Sunday ya kuweka alama, ni Sunday ya kupatia watu wote alama. Mungu alipatia Kaini alama. Na basi kama Mungu yule alipatia Kaini alama, Mungu anaweza kupatia alama ya utajiri, anaweza kupatia alama ya uponyaji, anaweza kupatia alama ya kuinuliwa. Na niko very sure kwamba Mungu atatenda mambo makubwa na your life will never be the same again.
Lima mama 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 Oh la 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 mama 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 mama. Bwana utende uonekane Bwana. Maji haya yageuke yawe dawa ya kansa. Maji haya yageuke yawe dawa ya ukimwi. Maji haya yageuke yawe roho ya utajiri. Maji haya yageuke yawe Bwana baraka zako. Jumapili wale wanaokuja kuchukua maji haya, utukufu wako Bwana ukaonekane. We thank you Jesus.
Nilikuja hapa wakati sijielewi kabisa, sijiwezi, nilikuwaga mlevi wa kupindukia. Wakati nilikuja Apostle akanipea maji na anointing, Nikaenda nikaacha pombe kabisa. Mimi nilikuwa nalalaga nje, sikuwa na nyumba.
Ndio.
Nilikuwa nalala nje, sikuwa na hata familia.
Ndio.
Lakini kupitia Apostle Jeremiah Kioko nikaacha ulevi, nikapata kazi. Sasa hivi sijaajiriwa, nimejiajiri mimi mwenyewe.
Hata unaonekana vile umenona. Ni nani kwako?
Rafiki yangu.
Ulimpatia maji na akaacha pombe.
Akaacha pombe. Alikuwa anakunywa pombe wakati nilikuwa na hoteli nikiuza mgoga hapo. Alikuwa anakunywa na anapigana na bibi yake. Wakati nilikombolewa nilikuja hapa, kanipea hiyo, ukanipea maji.
Wakati ulikuja ukakombolewa.
Na mimi nikaenda nikamwambia hiyo maji unakunywa mpaka hata unaacha sigara, unaacha pombe. Ndio hata mimi niliacha sigara na nikaacha hiyo pombe. Na nikaona ni mzuri. Na mimi nikampea.
Yes. Aha.
Sasa tunaona alisema hata yeye aliacha hiyo vitu.
Hata yakaacha hiyo vitu. Wewe ulikuwa unakula mkoka.
Mimi nilikuwa nakula muguka.
Mkoka ni hii kama miraa.
Muguka wenyewe.
Ulikuwa unakula mkoka na unakunywa pombe. Nilipokupatia maji ukakunywa pombe ikaisha.
Ikaisha sigara ikaisha.
Sigara ikaisha. Bangi ulikuwa unakunywa.
Bangi nilikuwa navuta lakini hiyo yote iliisha.
Lakini zote ziliisha. Sasa naye ukampatia.
Nikampea.
Wakati alinipea hiyo maji, akaniambia enda nayo ukunywe kidogo na ingine uchanganye na ingine.
Yes.
Siku ngoja nifike, nilikunyia hapa karibu kaishe. Tukabaki tudogo hapa, tukabaki tudogo.
Ulikunywa hapa hapa.
Wakati nilichanganya, sijui hiyo uvimbe ilienda wapi, na singeweza kutembea, hata watoto wali lose hope, na sikufanyiwa operation since 2019, na nikawa mshirika hapa na niko hapa mpaka saa hii.
Yes. Amen.
Yes.
Wow. Na ulikuwa umeandikiwa kwenda kufanyiwa operation.
Operation hata nilikuwa naenda hizi za Mama Lucy, naenda nazo Kenyatta nione kama kuna mabadiliko, napata tu ni hiyo.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hata yangu ni hii wiki haitakosa.
Hata ya.
Nilikunywa hiyo maji, sukari yangu ikaisha na ikarudi chini.
Ulikunywa hiyo maji sukari ikaisha, na ukunywe dawa na ikaisha.
Ikaisha yote. Nikunywe dawa, nilitupa dawa za ikaisha.
Patia Yesu makofi jamani. Yaani hiyo maji tu sukari inaisha. Sema amen. Sukari ilikuwa imekusumbua muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Nitakupatia ile maji inaitwa Miracle Water. Ezekieli 47 mstari wa 8 na wa 9 na wa 10 nasema mahali hayo maji yatafika, kile kitaguswa na hii maji kitaishi. Kile kitaguswa na hiyo maji kitaishi. Na mimi nasema hivi, hiyo maji mahali itagusa, ikigusa kiuno unapona, ikigusa mguu unapona, ikigusa mtoto unazaa. Hey! Hatari. Hii itakuwa hatari. Hii itakuwa moto wa kuotea mbali. Wale mko Kisii, Mombasa, Malindi, wapi, Mungu ameitana. Sunday safiri haraka haraka ufike. Na paka, toka paka. Toka paka. Oga. Oga hiyo maji. Hii ndio nitapeana Sunday hii. Sasa ngoja uone. Yeye amesema maji moto. Hii yetu ni power zaidi. Ngoja uone. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo. Ndio hiyo moto. Ngoja uone. Moto ndio hiyo. Wewe mgongo. Wachana naye sasa. Wachana naye. Toa hiyo kitu. Toa hiyo kitu. Wewe. Yeah. Katone kamoja kamaji kanatoa pepo zote na Yesu anatawala. Just watch. Baba, kwa jina la Yesu, hii maji iliye na power. Hii ndio nitapeana Sunday, inaitwa Miracle Water. Just watch. Katone kamoja tu anapona. Ako. Lala. Wale ambao mko na wasiwasi, pokea upako. Uko Kisumu, pokea upako. Uko Kakamega, pokea upako. Uko wapi Busia, pokea upako. Uko mahali popote, pokea upako. Hakuna mtu ataunganika na mimi in my ministry. Mchawi akusumbue. Sisi ndio tunasumbua wachawi. Sisi ndio tunaua wachawi. Sisi ndio tunasumbua devil worshiper. Hebu tuende kidogo. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na saba. Sema 2024. Hakuna mchawi. Sema nitapenya. Ni wiki yetu ya kuweka alama, ni wiki yetu ya kila alama iliyotumwa kwako ama kila alama mbaya itaenda kuondolewa. Lakini ni wiki ambayo watu wanakuja kuchukua alama, kwa sababu Mungu yule yule aliyemweka Kaini alama anaweza kuweka alama ya mafanikio, anaweza kuweka alama ya 2024 tu.
Kwamba alama ile Mungu atakupatia ni alama ya maendeleo, ni alama ya kuinuka, ni alama ya kubarikiwa. 3 ni kwamba ile alama Mungu atakupatia itaweza kuunganisha na alama ya kile unataka. So ibada hii ya Sunday itakuwa ni ibada ya kwanza ya 2024, na nitakuwa naombea watu wote maombi ya hapo kwa hapo, nitakuwekelea mkono. Vimbo hiyo umeiona, nitakuwa naye na niko sure kwamba ninapokuombea mazuri na mema yatatendeka kwako na utashangaa.